Habari, mimi nina mpenzi wangu, lakini sijawahi fanya naye mapenzi, ila tukikutana tunashikana shikana, kisha tunapandishana tu hisia. Hadi leo nina mwezi tunafanya hivyo, siwezi kupata madhara? Mtazamaji, huyu ni mtu ambaye ameuliza hili swali kwamba yeye ana mpenzi na huwa wakikutana wanashikana shikana tu, hawezi akapata madhara. Sijajua kama ni mwanamke au ni mwanaume, natumia message na watu wengi sana, lakini nimeona niweze kuileta hapa kwa hiyo mtazamaji wangu wa YouTube na wewe pia uweze kufahamu hichi kitu. Ni kweli kuna baadhi ya wapenzi huwa wanakuwa na tabia hii ya kuweza kushikana shikana tu, kuhamasishana hapa na pale pasipo kushiriki tendo la ndoa. Sasa takwimu na wataalamu wa sayansi ya mapenzi wanasema hivi: mwanaume anapokuwa ameanza kushiriki tendo la ndoa, sio mwanamume, hata mwanamke tu, automatically anasababisha vichocheo ndani ya mwili kuanza kujitibua vyenyewe. Endapo itakapotokea amehamasishwa tu afu hajashiriki tendo la ndoa. Kwa mfano, kwa upande wa mwanaume anaweza akajikuta uume unasimama kwa muda mrefu, hali ambayo mwisho wa siku itamletea maumivu katika korodani zake au katika mapungu yake. Ni moja ya athari ambazo wanaume wengi ambao wanakuwa wananipigia simu wanasema, dokta, napata maumivu makali sana chini ya korodani. Ukimuuliza, je, uume unasimama kwa mara? Ananiambia ndio, muda mwingine nakuwa natamani sana kushiriki tendo la ndoa, lakini sina mtu wa kushiriki naye. Kwa hiyo ninajikuta mwisho wa siku uume unasimama kwa muda mrefu. Ni moja ya athari ambazo zinaweza kumtokea mwanaume pia. Lakini pia kwa upande wa mwanamke, pindi anapokuwa ameshikashikwa pasipo kushiriki tendo la ndoa, maana yake unamwacha katika hali ya uhitaji. Unapomwacha katika hali ya uhitaji, kuna uwezekano mkubwa sana akaenda kutamani kushiriki kufanya na mtu mwingine. Maana yake wewe umeshindwa kufanya hiyo kazi. Sasa ni moja ya vitu ambavyo mtazamaji ambaye unanitazama sasa hivi hapa unatakiwa uwe makini navyo sana. Ni sawasawa na mwanamke ambaye hajafikishwa kileleni, hali ambayo anayobaki nayo inakuwa ni hali ambayo sio nzuri. Inaweza ikatokea kama sio mwanamke ambaye ni mwaminifu akatamani mwanamke wa kwenda kukata kiu yake. The same pia kwa mwanaume, ni sawa na mwanaume ambaye amekaribia kumaliza alafu uume wake ukachomolewa akashindwa kumaliza ile haja yake ya mwili au akashindwa kupizi na kuweza kufika kileleni. Je, nini baada ya hapo kitakachofuata? Kwa hiyo kwa wale wapenzi ambao wana tabia hii ya kuweza kuchezeana, sio kitu kizuri, kwa sababu kitaalamu mwanamke anapokuwa na hisia za kimapenzi kwa mwanaume ni mbaya, yaani mwanamke anakuwa na hisia ambazo ni za juu zaidi kuliko hata mwanaume. Kwa hiyo kwa upande wa mwanamke ni hatari zaidi kuliko upande hata wa mwanaume. At least mwanaume anaweza kuvumilia, lakini mwanamke anapokuwa na uhitaji wa kushiriki tendo la ndoa, anapokuwa na hamu ya kuweza kuingiliwa, kwake inamuia vigumu sana. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo mtazamaji ambao unanisikiliza hapa sasa hivi, sikushauri uendelee kufanya hichi kitu. Badala yake ni vyema usimshikeshike. Subirini siku itakayofika mmekubaliana kushiriki tendo la ndoa. Baada ya hapo muandae vizuri, kisha mkashiriki tendo la ndoa kwa pamoja. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Kama ndio mara yako unaingia katika channel hii, nakusihi usisahau kusubscribe. Kuna button ya subscribe hapo chini, hakikisha umesubscribe katika channel hii ili pindi nitakapoweka video nyingine pia usiweze kuikosa. Kama unahitaji ushauri na saa, unahitaji kuongea na mimi, hizo unataka kutoa maoni yako, unaweza ukayatumia kupitia namba hiyo. Lakini kwa upande wa ushauri na saa, gharama ya ushauri na saa kuongea na mimi ni shilingi 5,000. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii na unatamani kuweza kuongea na mimi, aidha una changamoto yoyote katika mahusiano yako, una changamoto yoyote katika ndoa yako, inawezekana ni mwanamke ni mwanaume, unaweza ukanipigia simu kupitia namba hiyo, utaniambia changamoto yako, kisha baada ya hapo utafanya malipo kwenye hiyo namba ambayo naenda kukutajia muda sio mrefu. Namba yangu ya simu hii hapa 0765 493 645. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Nikutakia siku njema. May God bless you.